Yao ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wako hapa nchini, tumewapokea tangu wiki iliyopita tukiwafanyia huduma zote muhimu kwa ajili ya kuweka kambi yao na tukawatafutia mechi tatu nzuri za kirafiki. Tayari wameshacheza mechi moja dhidi ya Namungo, wamesalia na mechi mbili dhidi ya Azam FC tarehe 31 pamoja na Simba Sports Club tarehe 5. Baada ya hapo wataondoka kuelekea Afrika Kusini kwenye mchezo wao. Na niseme tu, uswahiba wetu sisi na Al Hilal haujaanza baada ya kuwatoa wale watu, umeanza muda mrefu kidogo. Ni klabu ambayo ina malengo mapana Afrika, na sisi tukaamua kujihusisha nao ili tuende kusafiri pamoja kwenye safari yetu ya kuvitanua vilabu vyetu. Na wenyewe tumewaalika hapa ukumbini, tuko nao, na nipende kutambua uwepo wa Abdul Muhim Elamin ambaye yeye ni team manager. Mr. Abdul, lakini vile vile yeye ndio mkuu wa msafara wa Al Hilal. Yupo vile vile El Fadil Hussein, yeye ni Ahmed Ali wa Al Hilal, na mwingine ni Mohamed Abdul Majid. Hao ni kutoka kwenye ngazi ya utawala wa Al Hilal, lakini vile vile wameongozana na kocha wao. Namjua? Basi mtajeni nyie. Nani? Nani? Florent Ibenge. Ni kocha mkubwa sana Afrika hii, lakini kila akikanyaga ardhi ya Tanzania na timu yoyote ile lazima tunyoe. Na tunamshukuru vile vile Florent Ibenge, alituondolea watu kwenye ligi ya mabingwa Afrika wakarudi huko. Ligi ya mabingwa Afrika sio ya kushiriki kila mtu. Florent Ibenge akatuonesha hilo, akaweka moja zito chali wale kule. Nasemaje? Nasemaje? Anasemaje? Florent Ibenge, welcome Simba Sports Club. They want to hear from you.
Hello, everybody. It's very bad. It's true. But I try to say something. First of all, I'm really happy to be here. And I'm not happy, I'm proud. I'm proud because I met this team for the first time when I was in Vita Club. And the first time I think we won against Simba 4-1 or 4-0.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.